Nyumba dondo, nyumba dondo, nyumba dondo, nyumba dondo.
Iwapi? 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 Iwapi?
Eti ya mkono we utizame nyumba dondo we iwapi?
Iwapi?
Nyumba dondo, nyumba dondo.
Iwapi? Iwapi?
Tia mkono we utizame nyumba dondo we iwapi? Nyumba dondo, nyumba dondo.
Iwapi? Iwapi?
Tia mkono we utizame nyumba dondo we iwapi? Karibuni.
Asante, tushakaribia.
Karibuni alo. Munafika hapa.
Sisi bwana mganga tumekuja hapa. Hebu sema wewe.
Mtaalamu, tatizo kama ndo unavyoliona hilo. Mgonjwa wetu huyu halali, hanywi, hafanyi lolote. Kwa hiyo sisi tunataka utusaidie.
Mimi mnapotoka huko najua kama mkuja hapa mnataka msaidiwe. Lakini sijui hapa mnataka msaidiwe vipi.
Sisi tunataka utusaidie huu tukiondoka naye hapa wenzima atembea kama hivi tunavyotembea sisi. Hapa na uwezekano huo. Tushahangaika tu hoi. Na ndio maana tukafika hapa.
Awe nzima. Haya, subirini kwanza niangalie. Kama nitaiweza kazi nitawaambia. Na kama itanishinda vile vile nitafanya nini, nitawaambia. Mshanifahamu eh?
Habari sawa.
Hii kazi ni nzito vibaya sana.
Mzee, tunataka utusaidie tu hoi.
Ha?
Tunataka utusaidie. Na ndio maana sisi tukafika hapa kwako.
Na najua kutoka kote huko mpaka mkafika hapa kwamba mnataka nyinyi msaidiwe.
Sawa sawa.
Lakini kazi ni nzito kwa sababu mtu anaweza kansaidia mtu jambo le, lakini wewe jambo aliweza. Sasa mimi kazi nishambia ni nzito.
Sasa ni kwamba watuambia ni nzito, huiwezi kuifanya au itakuwa na masharti makubwa?
Kazi ni nzito kigarama.
Hilo halina tatizo. Si tunao ng'ombe watatu. Tunaweza tukauza hata wote, lakini huyu aje juu.
Oya, tunafanya kazi.
Tupige kazi, tupige kazi.
Sawa sawa.
Nasema wajongomeo waliitwa wakaja wakamwambia hakuna kwenye kazi aloifanya, akaja akasema akaitwa, akapewa kazi ziyonga mawe kuicheza kuiweza.
Taire, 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 taire. Taire, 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 taire.
Assalamu alaikum baba, assalamu alaikum baba, assalamu alaikum baba, assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Leta choteyo. Haya. Kazi nitawafanyia. Masikia? Kazi nitawafanyia. Lakini kazi ni nzito. Huyu mwajua ile tatizo mlilotokea nalo huko?
Sisi hatujui.
Hamjui? Huyu tatizo lake latokana na huko huko nyumbani. Nye hamunaye kaka yenu wa baba wa mama Kambo.
Naye.
Munaye? Kaka yenu mama Kambo afanya kazi Dubai huko. Ndiye.
Kwa sababu bwana mganga, hivyo unavyoniambia ni kwamba tayari mimi naona mdogo wangu tayari ameshapona, kwa sababu unaniambia vitu vipo kwenye mstari.
Kwa hiyo nakubaliana nalo.
Nakubaliana nalo hilo.
Ndio maana mara nyingi watu wakaimba kwamba aliyepewa kapewa na wala hapokonyeki, si waongo po. Watu wana maana yao kwa sababu
Sasa wewe una maana gani pa kuimba hiyo?
hahujui wewe amba huyu, kwa sababu hajui huyu kwamba wewe uliye nacho unataka ujiongezee wewe mwenzio kidogo tu akikipata kidogo kukimiliki kile kile ndio unakitaka kile kile. Tusizunguke sana. Huyu karogwa na kaka yenu. Huyu karogwa na kaka yenu na akapigwa zongo huyu. Sielezei mengi mie. Nataka mupangize hapa nyie.
Tupangize kivipi yani?
Hapa nataka mupangize ili mfanye vitendea kazi, na maanisha vitendea kazi au vifanyia kazi.
Usiona wasiwasi mganga, kwa vitendea kazi tu vipo.
Yaani vitende, kwani wewe Paulo huna pale kwenu?
Napanga nalo.
Yaani vitendea kazi vipi? Wala usiwe na wasiwasi kwa jambo hili.
Mwajajenga foundation hapa.
Vitendea kazi vipi kwani ulivyokusudia wewe?
Hapa sasa tunataka chano. Tunataka chano. Kwani nyema toka mjini? Hapa patakiwa nchapia komba.
Chapia kwa mandega.
Nitawaletea mie kama nyie hamuna. Patakiwa halua hapa ya Kipemba.
Halua jamvi hiyo.
Yaani kama uishi huko mizimuni na sie tunaoka huko.
He.
Jambo jingine patakiwa viwembe vitatu. Kama mlivyokuja nyewe watatu. Mshanifahamu eh?
Sawa sawa.
Mkishaleta hapo mnaleta na milioni 2. Kazi yenu itakuwa imaliza. Dawa mie nitawapa ya kwenda mfanya huyu, ya kwenda tumia huko kwenu. Mtakaporudi hapa muje na beni. Hatika muje na beni hapa.
Beni. Sasa hujatoa mwari yetu. Beni ile nalokodiwa le.
Beni ili nalokodwa kwa sababu bila kuja na beni huyo haponi, bila beni huyo haponi.
Haya sawa.
Mimi sina utata. Beni nawafungia dawa mwende. Lakini huyu mtu msije mkanchelewesha. Milioni 3 zikae mkononi. Kamata mwenyewe. Funga mwenyewe.
Yaani tukatumia nyumbani.
Hiyo mkatumie nyumbani. Sio mkatumie nyumbani, akatumie nyumbani huyu. Mkifika mampa yeye huyu.
Tukamtumilize.
Mkantumilize. Kwenu mshanisikia eh?
Atumwe vipi yani atiliwe kwenye uji au kwenye chai?
Hiyo dawa hiyo. Huyu saa 8 kamili za usiku amke mwenyewe bila kuamshiwa. Itakuwa mshamwekea huyo kwenye glasi, atakunywa saa 8 za usiku. Mimi hapa nitatuma ndege wangu, atakwenda kumfahamisha huyu vya kunywa. Kama nkujipaka nkufanya nini, atamfahamisha usingizini huyu. Atakapoamka atafanya mwenyewe. Haya. Una jingine?
Hakuna.
Hani hilo tu. Ni hilo tu.
Kashapona huyo.
Hivyo ndo ninavyotaka mganga.
Mtakaporudi hapo ndo tutajua utafiti gani wa kufanya kwa huyo alonlaza huyu yetu, mfanye utafiti gani.
Kwa hiyo basi.
Wewe tunaenda.
Karibuni.
Nyie nendeni. Hizo milioni 3 ziwa.
Si mpaka tukinileta.
Mpaka tukiuza ng'ombe.
Haya.
Chupa zinjoka huku kwa sababu kuja na mbeba mimi huku kule. Eka bega nkuinulie.
Eti kaja we, kaja kaletwa, atarudi kama alivyokuja. Siku ya mwisho ya kuja Takuja kufanyiwa tiba.
Kwaheri.
Karibu.
Mwenzangu, yale mashati wale watayaweza wale?
Wasiaweze kwa nini?
Makubwa wale mashati.
Si makubwa.
Makubwa yale.
Sikiliza, hemu tulia.
Haya.
Mtu hatakuja hapa jamangu, we mwenyewe wajua mimi nina wake watatu. Kwa wake watatu hao nimesave 100 nyumbani sina.
Kwa ndio ukafanya hivyo kumbe?
Sasa bila kufanya hivi mie nitakafanya mtu hatakuja hapa nikakosa kumpa maradhi mie. Nampa kusudi kwa sababu na zile milioni 3 akija hapa, mimi nitakuwa sina shida hapa kubwa kwa sababu mke wangu wa nyumba ndogo saizi. Kamfika stendi anambia nimpe talaka hapa. Kwa sababu nanzalilisha sina shilingi mimi nyumbani.
Kwa hiyo kumfanya hivyo kwamba kwa sababu huna pesa au vipi?
Jamaa yangu, sio kama mimi pesa sina, na licha ya pesa. Kwani mimi na wewe ukiangalia mimi na wewe uganga wapi na wapi?
Hivyo.
Kwa hiyo subiri uje mpunga hapa tujue nini cha kufanya sie.
Poa.
Au vipi?
Ehe.
Ah, ndio hivyo ya madede anatoka huko mjini huko yaje hapa. Sikia
Na wanazo wale pesa nkalia.
mimi na wewe uganga wapi na wapi jamaa yangu, subiri tukushanye pesa tu hapa. Milioni 3 afikiri kidogo. Jamaa hiwe katavo wale.
Ehe.